Matika ndani ya dimba la Azam Complex, Young Africans imepata nafasi ya kutinga hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika ni CAF Champions League dhidi ya Al Merrikh, goli pekee likifungwa na Clement Mzize. Nipo na shabiki hapa ambapo tunataka kusikia furaha yake mara baada ya ushindi ambao upata leo. Bwana mzee, kwema?
Wema kabisa, kama kawaida, kama kalambua ndani, kama Yanga.
Naona mmetoka yani mapema.
Tumezoea hii, tumeshazoea. Yaani ndio leo tumefika fainali, sisi tushakuwa wana fainali, hatuwezi tukaishia nyuma. Mbele kwa mbele, nyuma mwiko.
Vipi sasa? Alifunga goli la kwanza leo Clement Mzize.
Clement Mzize ni mchezaji mzuri na alistahili kushinda kwa sababu ameshapata uzoefu. Sio mtoto tena, yule ni mkubwa sasa hivi.
Mkubwa.
Yaani yule ni mkubwa kwa sababu anashinda mashindano makubwa, ni mkubwa. Yaani Yanga sasa hivi hatuna mtoto, wote wakubwa. Wote wana fainali.
Unawaambia lipi ambao walikuwa wanawabeza sana kwamba wao hamwezi kufika labda kutinga hatua ya makundi kwa sababu ndio mnashiriki kwa mara ya kwanza?
Yaani waendelee hivyo hivyo kutubeza, hatutaki support zao. Yaani sisi wenyewe tumejikamilisha, tunaweza. Support zao hatutaki. Waendelee kutubeza, sisi tunafanya vizuri. Wao waishangilie timu yao hiyo hiyo wanaoiamini ndio itatoboa. Lakini sisi ndio tunawaletea hapa mafanikio Tanzania. Kama kawaida, kama kawaida, ufunguo ushafungua. Ushafungua, namwachia brother.
Yes, bana, hizo ni tambo za shabiki wa Young Africans mara baada ya mechi kumalizika leo ambao wamepata ushindi wa goli moja. Bana, nipo pia na mashabiki wengine hapa wa Young Africans. Bana mzee, kwema?
Kwema bwana.
Naona kama kawaida.
Yes, kama kawaida ndio siku ya Ziki Kibei. Aziz Kibei.
Bana, tuambie ushindi umeupokeaje leo?
Ushindi umepotea, yani umepokea kwa furaha kubwa sana. Kwa sababu ukiangalia mpira wa Yanga wa Gamondi, mpira unachezwa mkubwa sana. Hata kama mshabiki wa Simba lazima akubali kwamba Gamondi ni bora kuliko makocha wengine.
Yeah. Ina maana kwamba ni kipindi dakika 40 za kipindi cha kwanza wamekuwa mnawaachia kidogo nao onekana pia kipindi cha pili.
Mfumo wa Gamondi aliokuja nao kwamba alitaka wacheze pasi nyingi ili wachoke. Wakishachoka baadaye wataachia kwa sababu walikuwa hawana namna. Na ukiangalia mpira wa Yanga kila mmoja yupo vizuri. Ukicheza yaani kila upande, nyuma, katikati, mbele. Kwa hiyo mpira umechezwa mzuri na mkubwa sana. Kwa hiyo ukiongelea Yanga unaongelea ni timu nyingine ambayo inafanya makubwa. Kizazi cha karibuni 2000 na kuendelea hatujawahi kuona timu kama hii. Kwa hiyo ukiongelea Yanga, Yanga ni timu kubwa sana ambayo inafanya mambo makubwa.
Vipi sasa, neno moja kwa mfungaji wa goli la kwanza aliyofikia aliwapa nafasi kutinga hatua ya makundi, Clement Mzize.
Clement Mzize ni mchezaji ambaye anachipukia. Ni mchezaji ambayo anawakilisha Tanzania yani kiufupi. Ukiangalia striker kama Clement Mzize hakuna. Unaweza kuniambia ni nani anayemfikia Clement Mzize?
Wapo wengine.
Kama nani? Unaweza kuniambia?
Wenzenu kule.
Hakuna. Clement Mzize ambayo ni mzawa, hakuna anayemfikia nani Clement Mzize. Clement Mzize ni striker yule. Kila mtu atamani awe na Clement Mzize. Kwa ukiongelea Mzize unaongelea kitu kingine.
Vipi sasa unawaambia wapi wale ambao walikuwa wanawabeza kwamba mwezi kutinga hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika?
Sasa hivi sio hatua ya makundi. Tunachotegemea kwamba tukacheze kama msimu uliopita finali.
Hadi finali.
Mpaka finali lazima tufike, kwa sababu ukiongelea Yanga hii kila mmoja Afrika Mashariki na Kati hakuna anayemfikia Yanga kwa uwezo ulionao.
Wenzeni kesho wanakuja hapa hapa.
Tunawapongeza, tunataka na wenyewe wavuke ili tuweze kuimarisha ligi ya Tanzania na kuipaisha juu. Kwa hiyo Simba tunawapongeza wacheze mpira mzuri waweze kupata ushindi ili na sisi waweze kuvuka tu tuwe wote kule ili tuzidi kuipeperusha bendera ya Tanzania.
Shukuru sana.
Asante sana.
Yes, bwana huyo alikuwa ni shabiki wa Young Africans akitoa maoni yake mara baada ya kupokea ushindi wa goli 1-0, goli pekee likifungwa na Clement Mzize na Young Africans wamepata nafasi ya kutinga hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika ni CAF Champions League. Mimi ni mwana michezo wako leo Super Defense kuniita official mtamisanoaji ripota wa Mashishi TV. Endelea kubaki hapo hapo, mengi zaidi ya kimichezo yanakuja.